Wanabadilisha ile maneno, wanaondoa maneno, lakini midundo yote ni ya wapi?
They change the words and they put their own words. But the beats and the beats are from Satan.
Ni ya Ibilisi. Unajua wale wakienda kule kuzimu, kule waimbaji wa mziki, wachezaji hawawezi kutoka mpaka upige magoti kwa shetani.
When they go to hell, these musicians, they cannot be popular, be famous without bowing down to Satan.
Shetani akupe condition.
Satan will give you conditions what to do.
Unataka kuwa maarufu wewe, nipe mtoto,
If you want to be famous, I want your baby.
nipe mke, nipe viungo vyako vya uzazi, testicles zako.
I want your wife. I want your testes and all that.
Amen.
Amen.
Nipe hivi kwamba hutazaa, hutakutana na mwanamke.
So you'll not meet a woman.
Wale wana sacrifice.
They sacrifice all these things.
Amen.
Amen.
Ndio shetani anawatumia malaika wa kuzimu kuwafundisha namna ya kudance.
Satan used these people how to dance.
Una dance hivi, unafanya hivi.
How to dance. You dance shoki, you dance kare and all that.
Na ukiwa kwenye kudance, hakikisha nguo yako inaacha kitovu chako nje.
Make sure that your body's out.
Hakikisha unavaa nguo ambayo inaonyesha V sehemu zako za siri.
Make sure you wear trousers.
Bana makalio. Staili zote shetani anawapa.
I want your butts to be shown.
Alafu anakuja kanisani ndio anaimba kwaya.
So he just come in the church and stand in the pulpit, then he sing the choir.
Unaongea na watu? Wale wakishapewa masharti hayo, wakija kuimba huku wanaiti bwana, wanakuwa maarufu.
When Satan gave them, when they go viral, they hit, they be famous.
Amen. Dunia nzima wana vijana wamejaza uwanja, wanaona hey, fulani maarufu, lakini waulize gharama walizolipa.
All the world, you see, oh, it's very famous. But ask them what the sacrifice they give to Satan.
Kubwa sana. Kubwa sana, gharama kubwa sana.
It's very, oh my God.
Amen.
Amen.
Sasa wewe ukienda ukichukua nyimbo zao ukafanya remix, ukatoa maneno ukaweka ya Yesu, hizo sio nyimbo za Yesu, ni za kishetani.
So when you come and you put a remix on it, you remove the words and put the name of Jesus in there, but it's satanic music.
Hatupaswi kuletwa kuimba na watu waliookoka.
You cannot change the music from the world and put your words there.
Mungu ana wivu.
No. God is just,
Anataka si tuimbe nyimbo zake, tukalili maneno yake, tuwe na lugha yake.
only God wants him to sing for him. To just put his word so that we can.
Hatuwezi kuleta remix ndani ya kanisa.
No, we cannot bring a remix in the church.
Hatuwezi kuleta wigi ndani ya kanisa.
We cannot put a wigs in the church.
Mwanamke hawezi kuvaa suruali ndani ya kanisa.
You cannot wear pants or trousers in the church. We cannot.
Hatuwezi watu waliookoka kuweka human hair.
Christian, we cannot put a human hair in our head.
Hatuwezi kubadilisha maungo yetu, kupiga sindano maziwa yakue, makalio yakue.
We cannot tight, wear clothes that tight.
No, hii sio kazi ya mtoto wa Mungu.
You cannot go in and take a shot or you do a surgery.
Amen. Mtu aliyeokoka afiche uchi.
Implant your skin. No, you have to cover your body.
Hata nguo za kukatia hapo kuonyesha makwapa sio nguo za mtu aliyeokoka.
No, the dressing that is just tight.
Nguo fupi za kuonyesha mapaja yetu sio nguo za mtu aliyeokoka.
No, no, no. The short clothes, short skirts, short gowns.
Kijana, mambo ya kuvaa madengrizi, maviatu makubwa, mafungu fungu mitani, kunyoa sijui kiduku, sio mavazi ya mtu aliyeokoka.
No, no, it's not the proper.
Mshike jirani yako mwambie, hasa wewe.
Hasa wewe.
Shetani ni mjanja sana.
Satan is very wise. Oh God.
Ameanza kuleta wigi kanisa. Unajua wigi hazikuwepo ndani ya kanisa la Mungu.
So he started to bring wigs,
Watu walikuwa hawana eleni, hawana pete, hawana mikufu.
chains and earrings they don't have before.
Lakini leo kwenye kanisa hivi vitu vimo havimo?
But today, in the church, the today church, it's out.
Vimo kiasi wachungaji wanavitetea.
They just stand for it.
Vimeonekana ni fashion.
It's a fashion today.
Amen.
Amen.
Kama hujaweka wigi, wewe sio, unaonekana mchafu.
If you're not putting makeup and wigs, you're not clean at all.
Na shetani ana wahubiri wake wanaopongeza watu waliovaa vizuri.
So Satan have his member to promote that stuff.
Ukivaa nguo imekubana inaonyesha michirizi ya underwear yako ya ndani, mchungaji anakuita, simama hapa dada.
When you put a dress that it shows your body.
Dada amependeza huyo.
Oh, you're looking good and you're smart.
Hebu geuka.
Oh, just turn around so that I can see that.
Na waumini wanaona ukiwa na makalio makubwa unaitwa kwenye kanisa.
If you have a big bum, oh my God.
Alafu tembea yanagongana hivi.
Oh, let's just move.
Sema unaona?
So let's see.
Unaona huyu amependeza.
Oh, you're just looking fine. You're good. You're pretty. And all that.
Kwa hiyo waumini wanaenda kuchoma sindano zile kuongeza makalio.
So this member going to surgery and
Wanaweka magazeti kwenye makalio yao ili waonekane nguo imekaa.